Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote Mungu hamtupi mja wake. Jinsi ambavyo unatafuta kwa bidii, hivyo ndivyo jinsi ambavyo utabarikiwa zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia jinsi ambavyo unasaidia wengine, hivyo ndivyo jinsi ambavyo nawe unapata baraka kibao sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mr. Nasib Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa kwenye gemu, na hilo linafahamika kwa sababu amekuwa akifanya vizuri na vitu vingi ambavyo anafanya vinaonekana na watu walio wengi. Hivyo alipata nafasi kubwa sana ya kuchaguliwa moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani ambao wanania tunzo hizi za BET za mwaka 2021. Lakini kuchaguliwa kwake, kila mmoja amekuwa akizungumza mengi sana kunako mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kwamba msanii huyu hastahili kuipata tunzo hii ya BET kwa sababu amekuwa sio mzalendo katika nchi yake ya Tanzania. Kuna watu baadhi ambao kwa upande wao wanaona kwamba Diamond amekuwa ni moja kati ya watu ambao sio wazalendo wa nchi yake ya Tanzania. Lakini swali kidogo tu ambao unaweza ukauliza watu hawa ni kitu gani ambacho Diamond hakukifanya kwa ajili ya Tanzania, au walikuwa wanataka Diamond afanyeje ili waone yeye ni mzalendo katika nchi yake ya Tanzania. Lakini pia amekuwa akitambulisha nchi yake ya Tanzania kimataifa zaidi na Kiswahili kinafahamika duniani. Diamond akiwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Kwa hivyo katika hilo kila mmoja akaona kwamba Diamond anastahili kuipata tunzo hii ya BET, lakini wengi wakasema kwamba hapana, hafai kuipata tunzo hii ya BET. Bwana, siku ya leo utafahamu kiundani zaidi kuhusiana na story hii, na hivyo usisite kusubscribe channel, gusa maandishi mekundu hapo chini unaandika subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, kama jinsi ambavyo nimesema kwamba Nasib ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game, na hiyo imemfanya Diamond kutambulika kimataifa zaidi, lakini pia kupata nafasi ya kuchaguliwa katika tunzo mbalimbali, na mwaka huu 2021 amechaguliwa katika tunzo hizi za BET. Lakini kuna watu mbalimbali ambao kwa upande wao waliona kwamba mzee mzima Diamond Nasib Abdul Juma hawezi kupata tunzo hii ya BET kwa sababu sio mzalendo wa nchi yake. Wanasema kwamba bana, kuna vitu ambavyo Diamond hakuvifanya, kwa hivyo hakufanya uzalendo katika nchi yake ya Tanzania, au sio? Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hilo. Lakini bana, wasanii walio wengi, karibia wasanii wote wa Tanzania wameweza kumsupport mzee mzima Diamond katika tuzo hizi za BET kwamba anafaa kuwa mshindi, anafaa kupata tuzo hii ya BET ya mwaka 2021 kama msanii ambaye anafanya vizuri, ambaye amekuwa akifanya kolabu kubwa nzuri za kimataifa, lakini pia msanii ambaye anaitangaza vizuri nchi yake. Kwa hivyo Diamond asilimia kubwa zinaonyesha kwamba ana uwezo wa kushinda tuzo hii ya BET. Kwanza wasanii wakubwa sana ambao wamekuwa wakishindanishwa nao hapa Afrika ni Burna Boy, lakini pia Wizkid, ambao tunafahamu kwenye peji ya BET Africa wasanii hawa waliweza kupostiwa na tumeona baadhi ya comment kibao na like kibao kwenye peji hii ya BET Africa, ambapo Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana comment nyingi sana, zaidi ya 100,000. Hii haijawahi kutokea. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunavyoona hapo, Burna Boy amekuwa na like chache, lakini pia comment chache, ambapo pia ukiangalia na Wizkid amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye hana zile comment nyingi. Kama kweli msanii anachaguliwa kwa like na comment, basi hapa mzee mzima Diamond ameshinda. Lakini pia kama kuna kuchaguliwa kwa design tofauti, basi kuna jinsi gani ambavyo tunaona kwamba Diamond anaweza pia akashinda, kwa sababu kwa jinsi hiyo amechaguliwa pia na watu walio wengi, kura zimepigwa. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba msanii huyu anaipata tunzo hii ya BET kuleta heshima katika taifa la Tanzania. Mange Kimambi ni moja kati ya mastaa ambao wameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na Diamond, akisema kwamba kweli Diamond anastahili kuipata tunzo hii ya BET kwa mengi makubwa ambayo ameifanyia nchi yake.
Ya Tanzania, hasasa kutambulisha mziki wa Tanzania kimataifa zaidi, lakini pia kusaidia watu wengi. Hiyo pia ikiwa ni moja kati ya kitu ambacho kiko katika uwezo wake, lakini pia kwa sababu yeye ni msanii, basi inabidi afanye kile ambacho anakifanya kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii. Kwa hivyo Mange Kimambi akasema kwamba mzee mzima Diamond anastahili kuipata tunzo hii ya BET kwa sababu pia inakuja Tanzania kuwakilisha taifa la Tanzania, basi anahitajika kuipata tunzo hii ya BET. Kwa hivyo aliwaomba watu walio wengi waweze kumpigia kura mzee mzima Diamond katika tunzo hizi kubwa sana duniani. Kwa hiyo kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Mange Kimambi pia naye yuko upande wa mzee mzima Diamond. Lakini siwezi kutajia wasanii wote, wasanii ni wengi kinomanoma ambao wameweza kumsupport mzee mzima Diamond katika tunzo hizi za BET na kusema kwamba bana, nenda utuletee tunzo hii ya BET, lakini pia tunzo hii itakuwa inawakilisha taifa letu la Tanzania. Bwana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport sana mzee mzima Diamond, na katika hili pia ameweza kumsupport Diamond kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu alivyokuja tu Tanzania aliweza kuulizwa swali moja na mtangazaji akasema kwamba yeye kama Zari the Boss Lady atamsupport mzee mzima Diamond kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu anafahamu kitu gani ambacho anakifanya, kitu gani ambacho anakifanya katika game yake, lakini pia anafahamu moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiwaso sana ili kuweza kupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Na ni kweli kama jinsi ambavyo tunaona kwamba kwa sasa mziki wa Bongo Flava uko duniani, unafahamika duniani, na yote hii ni kwa sababu ya juhudi za mzee mzima Diamond. Kwa hivyo Zari akasema kwamba Diamond atastahili kuipata tunzo hii ya BET kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia wasanii ambao wameweza kupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Kwa hivyo Zari akasema kwamba inabidi watu wawe wazalendo kwa kuweza kumsaidia Diamond kuipata tuzo hii ya BET, kwa kuweza kumpigia kura mzee mzima Nasibu, hiyo itamfanya Diamond kuipata tuzo hii. Lakini pia wengi wakasema kwamba tuonyeshe uzalendo kwa kumpigia Diamond kura na kumfanya aweze kuishinda tuzo hiyo, lakini pia hata kama hataishinda tumsapoti aone kwamba Watanzania wanamsapoti kwa njia moja ama nyingine. E bwana, hilo halina pressure. Tunzo hii kila mmoja anaamini kwamba mwaka huu bana 2021 ni mwaka ambao ni wa Watanzania, ni mwaka ambao tunzo hii inakuja Tanzania. Na baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuzungumza kitu kama hicho, tumeshuhudia maoni mengi sana kunako IG katika page ya Zari the Boss Lady, wengi wakipongeza kitu ambacho alikizungumza kwamba bana Diamond anastahili kuipata tunzo hii ya BET, na mimi ni moja kati ya watu ambao nitamsupport Diamond kwa njia moja ama nyingine, kwa hali na mali, ili aweze kuipata tunzo hii ya BET mwaka 2021, ambapo kila mmoja kwanza amefurahia sana kuona kwamba Nasib ni moja kati ya watu ambao wametambulishwa rasmi kwamba wanawania tunzo hizi za BET za mwaka 2021. Bwana, kwa upande wako una maoni gani katika hili? Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili kuweza kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kwa upande wako unaona kwamba Nasib Diamond Simba huyu nguda Bongo Flava anastahili kuipata tunzo hii ya BET?
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.